Lakini nikupe mfano mwingine. Undhur kathrat almaraqis walmalahi, hebu angalia wingi wa maeneo ya miziki hivi sasa na kumbi za pumbao kwenye mitaa yetu, hizo pabu kadha, night club kadha, majina mbalimbali. Zile klabu za miziki na starehe zinaingia mpaka mitaani. Zamani ilikuwa makasino yanafichwa huko, na pengine ukipita nje wala huwezi ukajua ni kasino, hasa mchana utaona ni sehemu ya biashara, watu wanauza mahindi, watu wanauza chipsi na nini, lakini usiku ndio pana balaa hapo. Siku hizi hakuna mambo hayo, hizo pabu, hivyo viklabu vinaletwa mitaani. Mambo ya ngoma na mambo ya pumbao yameingia mitaani. Rannatu shaitan, mlio wa shaitan, alaghani katika jamii zetu leo, mlio wa shaitani unasikika kuliko adhkar, kuliko Qur'an, kuliko hata adhana. Kila nyumba ina sabufa, watu wanashindana kununua masabufa na maflashi, wanashindana ma memory card, wanashindana, sio kwa ajili ya Qur'ani au masabufa, sio kwa ajili ya dhikri, sio kwa ajili ya mawaidha, ni kwa ajili ya miziki. Nyumba zetu leo zimeweka vifaa vya miziki zaidi ya baadhi ya kumbi za miziki. Mtu akiwa anafua mziki, mwanamke akiwa anapika mziki, akiwa anadeki mziki. Watoto wetu wadogo wadogo hawajaweza kushika adhkari na adhana, wamehifadhi miziki. Vitoto vidogo chatambaa, ikipigwa ngoma mtoto anasota anacheza pale, mpaka unajiuliza, sasa hapa kwangu hakuna mziki, kwa jirani akipita na mama yake kwenda masokoni, balaa. Almalahi walmarakis, miziki na makumbi haya ya starehe haya, katika balaa lake, makumbi ya starehe, makumbi ya miziki yana athari kubwa kwenye jamii, kwa sababu mara nyingi ndiyo kituo, makumbi ya miziki ndiyo vituo vya zinaa na pombe. Ukiona mahali kumbi za miziki na kumbi za starehe zinashamiri na kujengwa kwa wingi, kama hapa kwetu mkoa wa Kilimanjaro, wenyewe wanasema katika mkoa huu kwa takwimu ambazo wanazifanya ni mara chache kupita nyumba tano hakuna baa au klabu mkoa huu. Kwa hiyo balaa lake ni kubwa, nyie mnafahamu. Na hizi kumbi za starehe ndio vituo vya uzinifu na ulevi. Ukifika hapo utawapata wazinifu wakijiuza, na kama ni mzinifu mwanaume, madada poa utawakuta pale. Wewe ni kufika tu, watakiwa ufike pale. Ulevi wa kila aina utakuwepo hapo. Kwa hivyo haya maeneo shari yake inakuwa ni kubwa zaidi.